Kumbushe tu ndugu msikilizaji, leo ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu ya kijana Caleb. Nikumbushe katika sehemu ya 5 tulishia pale ambapo Caleb amekutana na Jeni na wameelekea moja kwa moja Morogoro kwa msituni kwa ajili ya kwenda kutafuta dawa kwa ajili ya utafiti wa Jeni. Lakini walipitia kwa bibi yake Jeni ambapo waliongea mengi sana. Cha kusikitisha na cha ajabu, alionekana yule bibi akimfahamu vizuri kabisa Caleb na hakumsahau hata kidogo. Caleb alijaribu kuuliza mambo mengi sana kuhusu yule bibi, lakini yule bibi alionekana akimkumbuka sana Caleb, hata hakumsahau hata kidogo, japokuwa alikuwa ameonana wakati mwingi umepita. Basi tulishia pale ambapo Caleb ameitwa na yule bibi ndani. Baada ya kuitwa, alianza kuambia mambo mengi sana kuhusiana na baba yake. Yule bibi alianza kwa kusema, "Caleb mjukuu wangu." Nilitikia kwa nidhamu sana. "Naam bibi." Nilimfuata na kuweza kutulia chini. Akaniambia, "Bila shaka babako ni mgonjwa." Nikasema, "Ndiyo, ni kweli kabisa bibi. Kwani umejuaje?" Alitabasamu tu na baadaye kuniambia, "Mwanangu Caleb, najua yako mengi sana ambayo unajiuliza katika familia yako. Babako si mgonjwa namna kama ile, lakini kuna watu ambao wanamtumia katika ulimwengu wa roho." Nilishtuka sana. Katika ulimwengu wa roho, iwe inamaanisha nini? Alianza kunidadavulia moja baada ya lingine. Aliniambia, "Bila shaka una babu yako." "Ndiyo, nakumbuka ni naye." "Okay, nitakupa tip ndogo sana kuweza kufanya Caleb. Ukifika kwenu Tabora, elekea moja kwa moja kwenye mti mkubwa ambao uko chini ya uwanja wa babu yako. Pale ndipo ambapo baba yako amefungwa." Na kwa nini amefungwa? Nilishindwa kujibu kwa nini amefungwa. Bibi alitabasamu na kuniambia, "Babako ana nyota kali sana Caleb, ndio maana amefungwa katika fundo moja kubwa la kichawi, na hakutakiwa kabisa kutoka hapo, kwa sababu wote waliomfunga wanatamani endelee kukaa pale pale. Hivyo ni wajibu wako pia kuweza kwenda kumfungua baba yako katika fundo hilo la kichawi." Nilishtuka sana. Babu yangu amemfunga babangu? Ni kwa nini amemfunga babangu? "Ni kwa sababu ana nyota kali sana," alijibu yule bibi huku akisikitika na kusema, "Hakika duniani mjukuu wangu, wanadamu ni wabaya sana. Usimwamini kila mmoja ambaye unamuona mbele yako ukahisi kama vile ni mtu mwema kwako. Wako watu wengi sana ambao wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani yao ni watu wa ajabu sana, na wengine wakuchekea moyoni, machoni, lakini moyoni ni watu wabaya sana katika maisha yako." Nilibaki nikishangaa sana kusema, hakika uchawi upo. Babu anawezaje kuweza kumfunga babangu? Ina maana mateso tunayopitia ndiyo furaha na raha yake. Nilikuwa nikijiuliza hivyo kila wakati na kila mara, lakini sikuweza kupata jibu lolote lile. Nilitulia nikiwa na mawazo mengi sana. Ndipo nilivyomwomba Jeni tuweze kurejea mjini niweze kutuliza akili yangu. Tulitoka Morogoro na kuelekea moja kwa moja Dar es Salaam. Nilipitia Mikocheni kwa ajili ya kumpeleka Jeni. Moyo wangu ulikuwa umeghafilika sana. Nilikuwa nikiwaza tu, ina maana babu anatamani tupitie maisha magumu katika maisha yetu. Hakutamani kabisa tuone hata mwangaza kidogo ukitokea katika maisha yetu. Hilo ndo jambo ambalo lilikuwa limejaa katika kichwa changu, huku chuki zikiingia kuanza kumchukia babu. Nilianza kurudisha picha nyuma wakati baba ameanza kuumwa. Babu alikuwa akija sana pale nyumbani. Wakati mwingine alikuwa akiongea maneno ambayo yalikuwa si maneno mazuri sana, lakini wakati huo tulikuwa wadogo, tulikuwa tukichukulia kawaida sana. Hatukuzani kama ingekuwa na madhara makubwa sana katika maisha yetu. Nilielekea moja kwa moja hotelini baada ya kumshusha Jeni pale nyumbani kwao, katika hoteli ile ambayo mara nyingi wanapata kazi za kwenda kuwachola watu. Nilifika pale na kutulia. Niliagiza soda yangu na kuanza kunywa taratibu, huku mawazo yakiwa mengi sana. Nilichukua dayari yangu na kalamu na kuanza kuandika taratibu sana, huku machozi yakiwa yananilenga, nikifikiria baba jinsi ambavyo anaumwa. Ni mgonjwa wa muda mrefu sana, imepita miaka mingi sana mpaka niliacha shule. Ina maana kazi ya kubwa ya babu ilikuwa ni kuharibu maisha yetu. Hakutamani nije kuwa daktari, hakutamani baba yangu aweze kutimiza ndoto zangu hata kidogo. Nililia sana siku hiyo. Ghafla wakati niko pale, ghafla niliona mtu amenishika upande wangu wa bega. Sikuweza kujua ni nani. Nilikuwa nimeinama chini huku nikipukuta machozi yangu. Nilisikia sauti nyororo sana. Alikuwa ni Melina akiniambia, "Hongera sana Caleb, naona leo tumekutana tena hapa kwenye meza hii ambayo mara ya kwanza tulikutana." Nilifuta machozi haraka sana na kujifanya kama vile hakuna chochote kile ambacho kilitokea. "Ndiyo Melina, habari ya kwako?" "Mimi niko salama kabisa Caleb. Nimefurahi sana kuweza kuonana na wewe. Na leo naona uso wako na huzuni sana." "Hapana Melina, sina huzuni. Kuna mambo tu ambayo hayajaenda vizuri katika maisha yangu.
Kila nikikaa nikitafakari, naona kabisa kama vile nakosewa sana. Nijikuta nashindwa kujizuia na machozi kuanza kunilenga. Nilianza kulia mbele ya Melina. Sikutamani kabisa aweze kujua uchungu ambao ninao katika moyo wangu. Melina alinichukua na kunipeleka ukingoni mwa ghorofa na kuniambia, Caleb, hebu tazama mjenzi mzuri sana aliyechora ramani jiji la Dar es Salaam. Alikaa na kutulia na kuwaza mpango mji mzuri kabisa wa jiji la Dar es Salaam. Amenakshi jiji hili kwa magorofa mazuri marefu na kuweza kulifanya kuwa jiji la kibiashara na jiji kubwa ambalo kila mmoja anatamani kuweza kulikimbilia. Hebu tazama, uko tayari jijini Dar es Salaam. Kwa nini kuanza kuyalilia yale yote ambayo umeacha nyuma yako? Tafadhali yasahau kabisa, angalia ndoto zako, focus mbele. Unatazama nyumba za kule. Alianza kunionyesha kama vile ambavyo nilikuwa namuonyesha wakati ambao tulikutana mara ya pili. Akaniambia nyumba zile ni ghorofa. Akaniambia pia, umeziona nyumba za kule? Nikasema ndiyo. Nyumba zile si ghorofa, lakini ni nyumba nzuri sana. Na umeziona nyumba za upande ule? Nilijibu ndiyo, huku machozi yakinilenga. Akaniambia nyumba zile pia si za ghorofa, lakini zinaonekana za hali ya chini sana. Ni kitu gani ambacho unajifunza katika maisha, Caleb? Nilikaa kimya kwa muda. Aliniangalia na kuniambia, hebu endelea kujifunza maisha Caleb. Usiwaze mambo ya zamani yaanze kuriza katika maisha yako. Ni kweli Melina, una nia nzuri sana ya kutaka kuninyamazisha, lakini sijakwambia chochote kile ambacho kimenisibu katika maisha yangu. Kifua changu kimebeba ujasiri mkubwa sana. Kifua changu kimebeba machungu makubwa sana. Baada ya kugundua yule mtu ambaye tulikuwa tunampenda na kumthamini ni mtu mbaya katika maisha yetu. Melina aliniangalia na kutabasamu akaniambia, watu wengi sana duniani wako hivyo Caleb. Usiwaze sana kuhusu mambo hayo Caleb. Tafadhali chukua muda wako, tulia, alafu endelea kufanya mambo yako yakae vizuri. Okay, ni sawa. Nakubali Melina, asante kwa ushirikiano wako mzuri. Nilitoka pale na kuelekea moja kwa moja nyumbani. Bado nilikuwa na mawazo mengi sana. Hapo ndipo nilianza kupanga safari kwa ajili ya kuelekea nyumbani kwetu, ili nikaona kile kitu ambapo yule bibi alikuwa ameniambia. Ni kitu cha hatari kweli kweli, lakini nilijipa moyo nikasema lazima niweze kwenda kukifanya. Nilitoka moja kwa moja Dar es Salaam na kuelekea Tabora. Nilifika kule ilikuwa ni usiku sana. Sikutoa taarifa yoyote ile kwa mama. Nilikuta mama akiwa ametulia pale nje na wadogo zangu, akiwa anasimulia stori za kale sana. Nilifurahia sana, nilisimama kwa mbali nikiwa nasikiliza sauti ya mama yenye kuvuma umbali mrefu sana. Nilisikia huku nikiwa napata furaha na faraja nikielekea nyumbani. Ghafla mama alihisi kitu. Aliniita jina langu, Caleb. Niliitika ndiyo mama. Alishangaa sana mama. Mbona urudi mapema mwanangu? Ni kitu gani ambacho kimekusibu? Tafadhali naomba uingie ndani tuweze kuongea. Mamangu alikuwa na mashaka kweli kweli. Alizani nimetoka Dar es Salaam, labda kuna kitu ambacho kimenisibu ambacho si kitu cha kawaida, ambacho kimesababisha niweze kutoka Dar es Salaam na kurejea nyumbani. Na alizania labda maisha Dar es Salaam yameweza kunishinda. Niliweza kuingia ndani na mama. Nilianza kuangua kilio tu peke yake. Sikuweza kuzungumza chochote kile. Nilimkumbatia baba na kuanza kulia. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa amenielewa, zaidi ya kila mmoja kuweza kunishangaa. Mwanaume alii mwanangu. Mwanaume huwa anazungumza yale yote ambayo yanamsibu. Babako mbona hajawahi kulia hata siku moja? Pamoja na hali mbaya na changamoto ambazo anapitia, hajawahi kulia hata siku moja. Anajikaza kama mwanaume na kuweza kuilea familia hii yote kubwa. Kwa nini wewe ulie na hautaki kuzungumza hata kidogo? Nilitulia baada ya mama kuzungumza masuala kama yale. Nikamwambia mama, leo imekuwa siku ngumu sana kwangu. Kwa nini mwanangu? Jana nilikuwa Morogoro na nilikuwa huko kwa ajili ya kumsindikiza Jeni. Jeni yupi? Jeni yule mwanamke ambaye nilikuulizia hapa kijijini, ambaye tulikuwaga naye muda mrefu sana. Oh, Jeni, alijibu mama kwa furaha kweli kweli. Ni mzima Jeni. Jeni ni mzima kabisa mama, na nashukuru Mungu anaendelea salama kabisa. Moyo wangu una furaha baada ya kuonana naye. Ni kitu gani ambacho kimekusibu mwanangu? Na usisahau nimefurahi sana kusikia habari za Jeni. Ni mwanamke mzuri, ni binti ambaye alikuwa ni mtiifu sana, na imani hajabadilika hata kidogo. Mama, nadhani hajabadilika. Nimekaa naye muda mchache sana, nimejiona niko vizuri sana. Mama alitabasamu na kucheka, akaniambia, najua tulikuwa tunamtafuta kwa muda mrefu sana mwanangu. Je, huko mjini haukuwa na mchumba? Mama, kiukweli hapana, sikuwa na mchumba, ila nilikuwa na rafiki yangu mzuri sana ambaye tulizoeana sana, anaitwa Melina, Na imani siku moja nitakuja nimlete pia hapa nyumbani umuone na uweze kumsalimia. Oh, itakuwa ni vyema sana mwanangu, alijibu mama kwa sauti ya bashasha sana. Basi baada ya hapo niliingia kulala, huku mama akinidadisi sana kitu gani ambacho kimenitokea. Sikuweza kujibu kabisa kwa usiku huo. Asubuhi kulikucha, mamangu alinitengea chai, nilikunywa pamoja na miogo, pamoja pia na viazi utamu ambavyo vilikaushwa kwa muda mrefu sana. Baada ya kula ndipo nilipata nafasi ya kuanza kuongea na mama. Sikutamani kabisa baba aweze kusikia masuala yote ambayo nitaongea na mama. Nijitenga naye kando na kuanza kuzungumza naye moja baada ya lingine. Nilianza kuzungumza, mama, tumepitia maisha magumu sana ambayo yamesababisha nishindwe kutimiza ndoto zangu, lakini nashukuru Mungu nimekutana na watu wema huko Dar es Salaam ambao wamesababisha niweze kutimiza ndoto zangu kwa sehemu fulani, ambao nafurahia pia kwa sababu kwenye hili ambalo nilifanya sasa nimekutana na mwanamke wa ndoto zangu, Jenny, ambaye kila siku nimekuwa nikiwaza kuhusiana na yeye. Sura yake ilikuwa inapotea, lakini sasa sura yake imerejea 100%. Sidhani kama nitapotea tena. Mama alicheka sana. Naomba uelekee moja kwa moja kwenye pointi mwanangu. Natamani kuweza kujua kitu gani ambacho kimekusibu. Mama, changamoto zote ambazo tumepitia babu anahusika. Mama alishtuka kweli kweli. Babu yako anahusika kiasi gani? Ina maana babu yako atoke kwake na kuja kutafutia chakula hapa? Hapana mama, sina maana hiyo. Ugonjwa wa baba, babu anahusika. Nasikia babu alimloga baba na amemfunga vifundo ili asiweze kufanikiwa hata kidogo. Mama alishtuka kweli kweli na kuweza kuniziba mdomo na kuniambia, usiseme hivyo mwanangu, ni mwiko kabisa kuwasema wakubwa. Habari hizo hazina uhakika wowote ule. Ukisema mbele za watu watatutenga, hivyo usiseme hata kidogo, sehemu yoyote ile usizungumze tafadhali. Hizo taarifa hazina ukweli wowote ule. Ni kweli mama, lakini nazungumza ukweli kutoka moyoni mwangu. Bibi yake Jeni ameniambia kila kitu. Uchungu ghafla umeingia moyoni mwangu kuona baba anavyoteseka, mateso anayopata hakika ni mateso makali sana. Nimeshindwa kuweza kuvumilia. Kiukweli imekuwa ni ngumu sana kwangu mama. Ndio maana leo nimekuja mahali hapa ili niweze kuzungumza na wewe vizuri kabisa bila changamoto yoyote ile mama. Mama alikaa kimya huku akiendelea kusikitika sana. Aliniambia una ushahidi gani? Nikasema mama, kwa babu pale kuna mti mmoja mkubwa sana. Bibi yake Jane amenituma nikaangalie pale chini ya ule mti, kuna kitu ambacho kimefungwa pale na ndio ugonjwa ambao baba amefungiwa pale. Mama alisema sawa, ukienda ukirudi nitakuamini, ukalete hicho kitu ambacho umekuta kwa babu yako, na ikiwezekana kabla ukichukua kipige picha uniletee. Sawa mama, haina shida, nitajitahidi kufanya hivyo, japokuwa simu yangu haina picha nzuri, lakini nitajitahidi kufanya hivyo mama. Sawa, haina shida. Alitoka pale Caleb na kuelekea moja kwa moja kwa bibi yake. Hakumkuta babu yake pale nyumbani. Baada ya kutokumkuta babu, alienda moja kwa moja chini ya ule mti. Alifukua, alianza kukutana na vitu kama vile mkaa, vilikuwa vyeusi sana. Aliendelea kufukua taratibu huku akizungumza maneno yale ambayo bibi yake na Jane alikuwa amemwelekeza ili akifika pale aweze kuzungumza. Alizungumza ghafla, alikutana na kitu cheusi kimefungwa na vitambaa vyeupe, huku pembeni kikizungushiwa shanga. Alishangaa sana, ni kitu gani hichi? Alikipiga picha haraka sana na kuelekea moja kwa moja kwa mama yake. Mama, nimekuta hichi hapa chini ya mti wa babu, na ndio kitu ambacho nilikuwa nimeelekezwa. Nimekuta vizuri kabisa bila changamoto yoyote ile. Bila shaka mama, hapa utaanza kuniamini. Kuna mchezo ambao ulichezeka ili baba asiwe sawa kabisa kabisa. Mwanangu, pole sana kwa taarifa zote ulizozipata, lakini bado siamini kama babu yako anaweza kawa na tabia na roho kama hiyo. Tafadhali usimwambie mtu yoyote yule mpaka pale utakapofanya uchunguzi wetu utakapokamilika. Ukamilika ndo tutajua jinsi gani ya kuweza kufanya. Babako mbona anaendelea vizuri? Nilianza kushtuka kauli za mama za kuweza kumtetea babu. Nianza kujiuliza ni kitu gani hichi ambacho kinaendelea hapa. Angekuwa mtu mwingine angechukua hatua kwa mapema sana, lakini mama anaonekana kama vile kumtetea babu taratibu. Sawa mama, nimekuelewa, alijibu Caleb. Nitajitahidi sana kuweza kukaa kimya kwa muda mrefu, lakini tafadhali naomba ufanye uchunguzi wako mapema sana mama, ili isiende mbali zaidi. Hii ni changamoto sana. Kwa nini umfanyie hivi baba? Alianza kutoa machozi Caleb. Kwa nini umfanyie hivi babangu? Babangu mbona ni mtu mpole sana, hakuna hata mmoja ambaye amesha kugombana naye, lakini kwa nini wamfanyia kitu kama hiki? Hapana mwanangu, sijali, Tutaliweka sawa. Hasa hichi kitu ambacho umekipata pale, naomba unipatie. Hapana mama, sitaweza kukupatia. Bibi yake Jeni alisema baada ya kukitoa hapo nimpelekee yeye, anajua jinsi gani ya kwenda kukifanyia kazi. Hapana mwanangu, alijibu mama kwa makini sana huku akinitazama. Hapana mwanangu, hicho kitu lazima tukamuulize babu yako, na hiyo kazi nipe mimi, nitaenda kumuuliza. Hivyo hata usijali kuhusu swala hilo. Hapana mama, lazima nimpelekee bibi yake Jeni, naogopa kuvunja masharti na baba akabakia katika hali ile ile. Lazima nimpelekee bibi yake Jeni. Sawa mwanangu, lakini hichi kifaa huwezi kuondoka nacho hapa, niachie, utaenda kumpa taarifa bibi yake Jeni. Sawa. Kwa sababu nilikuwa namwamini sana mama, sikuwa na changamoto yoyote ile ya kuweza kumwachia. Basi nilikubali kuweza kumwachia kile kitu ambacho alitaka nimwachie. Nilimwachia vizuri kabisa bila changamoto yoyote ile. Basi baada ya kumwachia, nianza safari yangu rasmi ya kuelekea nyumbani Dar es Salaam, sehemu ambayo nilikuwa naishi. Nilifika kule na kuweza kutulia kimya. Nilitulia nikiwa nasubiri majibu kutoka kwa mama, ni kitu gani ambacho ataniambia tu mara baada ya kuongea na babu kuhusiana na ile ilizi ambayo nimekuta chini ya mti wake. Nilitulia pale kwa muda mrefu sana nikisubiri majibu ya mama. Ilipita siku ya kwanza sikupata kabisa majibu ya mama. Siku ya pili sikupata kabisa majibu ya mama. Akili yangu haikuwa sawa kwa sababu nilikuwa natamani sana kupata majibu yake. Nilikuwa natamani kujua, je, babu amesemaje kuhusiana na swala hilo ambalo nimelienda kuligundua katika kiwanja chake. Ilipita muda kidogo, nilimpigia mama simu. Mama, shikamoo. Marhaba mwanangu, hujambo? Sijambo, habari za huko? Ni salama kabisa mama. Natamani kujua ile swala ambayo tulikuwa tumeongea ni wapi limefikia. Maana Jeni kila siku ananipigia simu na kuniambia Jeni imekamilisha mambo yale, nashindwa kuweza kujibu mama. Tafadhali naomba uniambie. Ghafla mama alikata simu. Sikuweza kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea. Nilipiga simu yake lakini simu yake ilikuwa haipokelewi kabisa. Nianza kujiuliza, ni kitu gani hiki ambacho kinatokea? Mbona kama vile sielewi kabisa. Ni kitu gani hiki? Nilitulia nikiwa najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na kila jambo ambalo linatokea. Nilikuwa sina jibu kwa wakati huo. Nilikaa kimya. Ilipita siku nikampigia tena mama hakuweza kupokea kabisa. Ndipo nilipochukua jukumu kali la kuweza kumpigia moja kwa moja babu. Nilimpigia babu, alipokea simu, lakini hakuweza kunichangamkia kama vile ambavyo alikuwa ananichangamkia mara ya kwanza. Mjukuu wangu, habari za huko mjini? Huku babu ni salama, tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri kabisa. Na mafanikio yanaendaje huko? Huku ni kiasi babu, kwa sababu ya maombi yenu tunaendelea mbele. Nashukuru sana mjukuu wangu, karibu. Asante babu, kuna jambo natamani nikuulize. Niulize mjukuu wangu, kuwa huru. Mama ulishawahi kuongea naye hivi karibuni? Hapana, sijaweza kuongea naye chochote kile. Ah, basi babu, nashukuru sana kwa ushirikiano wako. Kwani kuna changamoto gani mwanangu? Hapana babu, kuna kitu ambacho nitamani kuweza kukuuliza. Ndiyo, niulize, alijibu yule babu kwa makini sana na kwa hekima kali sana. Basi Caleb alianza kuuliza, babu, kuna kitu ambacho nimekiona kwenye mti wako juzi wakati nimekuja, na kitu hicho kinaonekana kibaya sana kwa ajili ya baba. Ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka mkaamua kumfunga baba? Babu kidogo alishtuka. Unasemaje? Nimeuliza swali babu, wala sihitaji chochote kile, nahitaji jibu kutoka kwako. Nimepata taarifa zako zote. Ulisababisha baba aweze kuugua kwa muda mrefu sana. Shida ni nini babu? Ndipo babu alikaa kimya kwa muda kidogo. Alianza kunisimulia stori. Akaniambia, mjukuu wangu, yako mengi gizani ambayo hautakiwi kuyajua, na ukiyajua basi kila mmoja utamchukia katika maisha yako. Kile kitu ambacho ulikuta pale uwanjani kwangu ilikuwa ni kinga, na nikikuambia ni jinsi gani babako alikuwa vile, basi utamchukia kila mmoja ambaye utamuona mbele yako. Nilimuuliza babu, unamaanisha nini kusema hivyo? Najua umeambiwa mengi kuhusu mimi na kuhusu vile ambao baba yako yupo, ni kitu gani ambacho kilitokea, lakini kuna ukweli mwingine ambao hujaambiwa hata kidogo na haujakufikia hata kidogo. Tafuta ukweli huo, alafu baadaye uweze kunipigia simu. Nilishtuka kweli kweli. Ni ukweli gani ambao babu anauzungumzia hapa? Niliwaza kumpigia simu moja kwa moja Jeni, ila nipeleke kwa bibi yake tuweze kwenda kuzungumza naye kuhusiana na ukweli huo. Ghafla wakati nawaza kumpigia Jeni, simu yangu iliita. Alikuwa ni babu. Sasa nitakwambia ukweli kidogo. Unamjua vizuri mama yako? Hapana, namfahamu kama mama. Sijui kitu gani kingine ambacho kinaendelea dhidi yake. Nitakwambia leo stori kidogo kuhusu mama yako. Alinisimulia kitu ambacho kilivunja moyo wangu. Nitafakari kweli kweli. Hakika moyo wangu uliumia sana.
Anasema Caleb akiendelea kutusimulia simulizi hii.